Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
So Diamond Platnumz finally ameamua kufunguka na nafikiri alichokiongea kinaenda kufunga mjadala wa kile ambacho kimetokea Kenya, watu wengi wakihusisha WILLY PAUL kuto kupanda stage na Diamond Platnumz, na WILLY PAUL mwenyewe alivyokuwa na treat issue akaiondoa kabisa pengine kwenye uhalisia na kutengeneza huo uhasama, kuonekana kwamba kuna shida ilitokea kati yake na Diamond Platnumz. Manager wa Diamond alianza akafunguka akisema kwamba hakukuwa na kitu kama hicho, ila WILLY PAUL alikuwa anazuia Zuchu asipande kwenye stage. Kwa hiyo Diamond alikuwa hahusiki kabisa na hiyo issue ya ugomvi wa WILLY PAUL chini ya stage na walinzi. Lakini pia watu wengi, nimeona mashabiki kadhaa kutoka Kenya kwenye mtandao wa TikTok, wengine ni content creators, wamekuwa wakimsema na kumponda WILLY PAUL kwa vile ambavyo wao pia waliona. Yupo jamaa mwingine ambaye alikuwepo kwenye event amesimulia kabisa na anasema alikuwepo behind, ameshuhudia matukio yote. So naye ameeleza the same story ambayo Salamu aliiandika. Diamond Platnumz pia naye amekuja kuisema leo hii. Unaona mambo ni yale yale. So nafikiri alichokisema leo Diamond Platnumz tumeshakuwekea hapa video ya dakika 15, utakuwa umeshaona na kusikia. Sisi tutajadili like nini impact ya haya yote. WILLY PAUL baada ya kuzalisha hizi drama zote, nini kitatokea baada ya hapa? Lakini pia hatima ya Diamond Platnumz na mashabiki wa nchini Kenya, kwa sababu wameshaweka wazi na wao pia walikuwa na maswali mengi ambayo yanahitaji majibu. So finally yeye mwenyewe ameweza kuwajibu na ku clear the air. Na nafikiri hii ndio itakuwa recap pengine ya mwisho kuhusiana na hizi story za WILLY PAUL na Diamond Platnumz,
Huwezi kujua.
Vipi wewe naye
kwamba ataibuka mengine.
Nah.
akija na upande wake pia na story nyingine mbili.
Anyway, tutazungumza hayo baadaye.
Yeah.
So fahamu kwamba hii ni show ya recap. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob, sponsored by Maembe Motors. Hawa ni waagizaji wa magari kutoka katika nchi za Japan, Singapore pamoja na UK. So kama wewe una shida kuagiza gari la aina yoyote, iwe la biashara, matumizi tu ya nyumbani, matumizi ya shule, unajua kuna watu wanataka ma school bus, basi watafute Maembe Motors, wao watakusaidia kukuagizia gari lako kutoka katika hizo nchi tatu na kukufikishia hapa nyumbani Tanzania kwa muda mfupi, lakini pia kwa bei nafuu kabisa. Na gari likifika hapa, haijalishi ni gari la aina gani, utapewa mafuta full tank, utafanyiwa service bure kabisa na usajili ni bure kabisa. So Maembe Motors wako pale Posta, mtaa wa Azikiwe, jengo la Elite Tower, floor ya 9, office namba 109. Unaweza ukawapigia simu kupitia namba 0769135041 au kawafollow kwenye page yao ya Instagram @maembe_motors na Facebook Maembe Motors pamoja na Twitter ama X Maembe Motors hivyo hivyo. Tuko na Infinix ambao wao ni mwendelezo wa kufikishia bidhaa yao mpya sokoni. Hii ni simu mpya ya Hot 50 Pro Plus na wanakuambia kwa sasa unaweza ukainunua hii simu kwa bei ya promotion ya shilingi 510,000 tu, ukipewa pamoja na zile XE28 earbuds zile za kuweka kwenye masikio. So hii promotion imekuwa ikifanyika toka simu hii imezinduliwa kwenye mikoa mbalimbali na bado mambo yanaendelea. So Infinix wanakuambia kwamba Tanzania kufunga mwaka kwa kishindo kupitia TikTok Dance Challenge inayokwenda kwa jina la TZ New Hot Challenge, na simu mpya ya Hot 50 Series zinatolewa kwa washindi. Hizo simu mpya zitakuwa zinatolewa kwa washindi wa hizi challenge. Namba 1, fungua TikTok, search Infinix Tanzania, natumia filter kwenye pinned posti, record video ukicheza na posti kwenye akaunti yako ya TikTok, kisha watag Infinix Tanzania. Namba 2, tumia hashtag TZ New Hot Challenge. Washindi kujiandikisha kujishindia simu mpya ya Hot 50 Pro, Hot 50 Series. Muda kuanzia leo hii kuendelea mpaka tarehe 25. Hashtag iwe ni TZ New Hot Challenge, hashtag Slim Down Power Up. So fanya hivyo kwa wewe ambaye unataka kujishindia hii simu. Ni challenge ambayo Infinix ameanzisha kupitia mtandao wa TikTok. Unaweza ukafanya hivyo pia, ifollow account ya Infinix huko TikTok uweze kuona maelezo zaidi. Lakini so far hiki ndicho ambacho Infinix amekiongeza kwenye kukupatia wewe kilicho bora kuelekea msimu huu wa sikukuu. Inakuwaje wazee?
Kama kawa
Tuko vizuri?
Yeah, yeni.
tuko vyedi.
Finally yale tuliokuwa tunasubiri yamepata
Yes.
Tumia.
majibu. Maswali ambayo tulikuwa tunajiuliza yamepata majibu. Nitarudia kile ambacho nilikisema siku ya kwanza.
Kipi hicho?
Mara ya kwanza kabisa nilisema Unajua zilizuka story, watu wakawa wameshapata kama conclusion tayari kwamba Diamond hajapanda kwa sababu alikuwa anamhofia WILLY PAUL, wengine kwamba Diamond hakutaka kupanda wakati WILLY PAUL amepanda, alitaka apande kabla ya WILLY PAUL.
Yeah.
Zilikuwepo story nyingi. Nikasema kwenye ile tangazo la show Diamond alionekana kama headliner, au sio? Kama ndo amebeba show, yeye ndo mwenye show. Wasanii wengine ni kama wamemsindikiza kusupport show, ndo maana ya headliner. Unapata wasanii ambao ni wasindikizaji. Wale inabidi wa perform kwanza wao wote waishe, alafu wewe ndo ufunge show.
Yeah.
So ilikuwa hainiingia akilini kwa nini Diamond akatae kufunga show. Na nikawa naongea pia na baadhi ya wadau wa media kutoka nchini Kenya, wakasema hapana, wakanieleza vitu vingi sana. Na wakasema hata kwenye shows nyingi za Diamond Platnumz amekuwa akifunga nchini Kenya. So nikaongea kwamba nataka nisubiri taarifa rasmi ya waandaaji watuambie nini ambacho kimetokea kimefanya Diamond Platnumz hajatumbuiza.
Yeah.
Taarifa ikatoka, ingawa ilikuwa haiko wazi sana. Inaeleza tu in general, juu juu. So finally Diamond Platnumz leo hii amekuja kureveal kile ambacho tulikuwa tukifahamu.
Yeah.
Na anasema sababu kubwa ya kutokupanda kwenye stage ni swala la ulinzi, usalama ulikuwa mdogo sana. Anasema amefika kwenye show masaa mawili kabla ya muda wake kuperform. Na yeye huwa hapendi kukaa kwenye backstage, unajua zile venue ambazo zinaandaliwa kwa ajili ya wasanii kukaa.
Backstage.
Sasa nafikiri amejibu stories za wasanii ambao walikuwa wanazusha kwamba eti oh, Diamond amemwekea tent lake, wamemwekea VIP, sijui vinywaji, vitu kibao.
Vinywaji si nini. Yeah.
Lakini maskini ya Mungu Diamond anasema hakukaa hata huko, alikuwa hapo kwenye gari. Na yeye ndo maisha yake yote amesema anakuwa anapenda kufanya hivyo, kwamba akienda kwenye show hapendi kushuka kwenda kukaa backstage. Atakaa kwenye gari mpaka muda wake wa kutumbuiza ukifika, atashuka anaenda kupiga show, amemaliza anaondoka. So anasema baada ya kufika kwenye show kulikuwa kuna vurugu, amekuta kuna vurugu nyingi zinaendelea pale. Wakajaribu kusubiri lakini wakaona bado vurugu haziishi. Manager wa Diamond Salam akaenda kuongea na organizer ama waandaaji wa show, akawauliza vipi, mbona kama kuna vurugu, kuna nini kinaendelea? Wale waandaaji wakasema tupe dakika 10. So ikawa inaendelea hivyo, dakika 10 wanapewa, hamna kitu kinabadilika. Dakika 10 zinakuja, hamna kitu kinabadilika. Wanaambiwa vipi jamani, msanii wetu muda wa kupanda unakaribia na hapa kuna vurugu, msanii hawezi kupanda na hizi vurugu. Anasema Diamond akahamishwa upande mwingine, vurugu zikamfuata tena. So ndio ile WILLY PAUL alivyokuwa akihama. Kuna baadhi ya watu wa Kenya wamesema pia Diamond gari lilivyohama gari lake kwenda upande mwingine wa stage, na yeye akahamisha fujo kule kule.
Yule bwana naye yule.
Umeona bwana? So Diamond amekuja kuzungumza haya, na ndio maana nimesema inawezekana pengine ikawa ni mwisho wa story, kwa sababu Wakenya nao pia walikuwa unaona wanamlazimisha Diamond, kwa nini tuambie why hukupanda kwenye stage?
Yeah.
So majibu yameshapatikana and nafikiri hii ime backfire kwa WILLY PAUL kwa mtazamo wangu. Sijui kwenu nyie.
Yes, ni kweli kwa sababu unajua watu wengi walikuwa kila mtu ana picha yake kwamba Simba amegoma kupanda, alikuwa anamhofia WILLY PAUL, ameondoka, watu wamelipa viingilio na vitu kama hivyo. So yeye kuja kulizungumza hili imekuwa ni busara sana watu kuweza kujua kumbe kulikuwa na 1 2 3.
Yeah.
Kuongezea hapo ambapo anasema waga hapendi kukaa backstage, yeye kwenye show waga anapenda kukaa kwenye gari. Ni kweli, kwenye show zake tu za festival hii ya Wasafi sijawahi kumuona akiwa backstage, ni mara chache, labda za mwaka juzi zile, lakini mara nyingi yeye akifika ni kwenye gari muda wote.
Wasafi.
Muda wa kufika kuperform basi atashuka kwenye gari, atapanda jukwani, atapiga show. So kukaa kwenye gari ni kawaida yake, iko hivyo.
Yeah.
Kuna video ambayo tuliona ile juzi akiwa kwenye gari ambazo alishare, ndio ile watu wakasema pengine labda ndio anafanyeje, anaondoka sijui nini, lakini ule muda ambao anaelezea alikuwa yupo kwenye gari anasubiria muda ufike apande kwenye jukwaa. So kwa hiki ambacho amekijibu nadhani tumeona picha ilikuwaje.
Yeah.
Vurugu zilikuwa zimuhusu yeye. Vurugu ilikuwa ni pale jukwaani, waandaaji na wasanii wengine.
Yeah.
Yeye alikuwa anasubiria muda wake ufike apande kuperform. So kwa usalama wake akaamua kuondoka. Ameelezea usalama na muda ulipita. Kwa hiyo tuzingatie vitu viwili hapo. Kwanza muda haukuzingatiwa, lakini pia usalama ulikuwa sio salama. Uongozi wake hauwezi kuruhusu msanii akaperform jukwaani ikiwa usalama sio mzuri, lakini pia muda umepita, kwa sababu unamlipa labda pesa ya tarehe 7, anasema amekaa pale akimbilia saa alfajiri.
Yeah. Saa 9.
Kwa hiyo ni siku nyingine tena hiyo. Anapanda siku nyingine, ni nje ya makubaliano kwa msanii ambaye anafuata utaratibu.
Yuko professional.
Yeah.
Lazima azingatie utaratibu tuliowekeana. Mkataba unasemaje? Nilipe kwanza changu, nitapanda saa ngapi? So mimi anasema mimi kwa nini force kupanda?
Kupanda kwenye jukwaa.
Au nimzuie mwingine asipande? Umenilipa pesa yangu. Na amesema amelipwa zaidi ya milioni 400 ya Kitanzania.
Yes, dola 100,000 na dola 150,000 ambayo
Yeah. Na hii nilisikia jana kwa mtu aliniambia kwamba kalipwa zaidi ya milioni 400 za kibongo.
okay. Za kibongo. Okay.
Sasa yeye huyo ushanilipa, na shida gani? Nasubiri muda wangu ufike.
Nimeshapokea changu, kwa nini nilazimishe?
Ne. So nadhani hii sasa utaona kwamba na WILLY PAUL alikuwa anafusibifu mserereko. Tumemkwepa.
Yeah, na Diamond pia ameongea, anasema kwamba mara kadhaa WILLY PAUL amekuwa akimwataka, hajataka kumtaja kabisa.
Yeah.
Unajua kiukweli, kwanza ni makosa makubwa kumzungumza WILLY PAUL kumfananisha na Diamond Platnumz.
Yeah.
That's a big mistake I mean, watu wamekuwa wakifanya. Lakini sawa, kwa sababu ndio hivyo ishatokea. Na yeye mwenyewe hajataka kumpa airtime kwa kumtaja jina lake. Anasema amekuwa akimwandika muda mwingine, kumprovoke mitandaoni, akifikiria labda jamaa atajibu. Lakini Diamond amekuwa anakausha kwa sababu anasema mimi sio mambo yangu, mimi nafanya tu muziki na najua Wakenya wananipenda, so nimekuwa na deliver muziki mzuri. Akawapa ushauri ambao sisi pia tulisema hapa. Tukasema kwamba hakuna kitu kitamsaidia sio WILLY PAUL ama wasanii wa Kenya kuweza kuifanya industry yao ikawa kubwa kama kuto kufanya kazi nzuri ambazo zitaweza kupendwa. Wakiendelea na haya mambo ya kulalamika kila siku, kuplay kama wao ndo victims, haitawasaidia. Kuwalaumu watu wengine kuona kama ni wabaya haitawasaidia. Akatolea mfano kitu ambacho pia nimekiongea mimi juzi. Nikasema kwamba Tanzania pia tulikuwa na hiyo kasumba. Ngoma za Nigeria zilikuwa zinapigwa hapa. Congo, South Africa, au sio bwana, Marekani. Tulikuwa tumeshambuliwa na nchi nyingi sana. Lakini hiyo kitu iliondokaje? Ni wasanii walikubali kushirikiana na hawa wasanii wa hizi nchi na sio kuwaona kama ni maadui, sio kuona kama ni watu wabaya. Diamond nakumbuka amefanya collab na wa Nigeria. Number One Remix ndio ilimpeleka Diamond Afrika. Baada ya hapo ikawa ni mawe back to back.
Yeah.
Angalia wasanii wengine wengi sana wakaanza kuwavuta wa Nigeria wanafanya nao kazi, lakini pia wengine wakaanza kufanya muziki wa kwao. Ushaelewa? So hii ikawafanya mashabiki wa nyumbani Tanzania waone kwa nini tusikilize hiki kitu kutoka Nigeria wakati wasanii wa nyumbani wanafanya kitu kama hiki. Maklabu pia, maeneo mengi ya starehe zilikuwa zinalalamikiwa kwamba ngoma za nje ndio zinalia sana, lakini Watanzania kwa maana ya wasanii wakaja kuchange upepo, muziki wa nyumbani ukawa unapigwa, na sio kwa sababu waliamua tu kuwachukia hawa wenye muziki inayolia watu wa nje. No, waliamua kufanya kazi kwa bidii, kuwekeza, kufanya kazi zenye quality ili walaji ambao ndio mashabiki wa muziki waweze kuuelewa muziki wa wasanii wa ndani. So hicho ndio kitu ambacho nilisema Wakenya wanatakiwa kufanya, na ndio hicho ambacho Diamond Platnumz kakisema leo hii kwamba hakuna namna wataweza kujisaidia kwenye hii. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mr. Kedes. Kabla hujaongea Jacob, nataka tumsikilize hapa. Huyu jamaa ni content creator nchini Kenya. Amekuwa anawaambia sana wasanii wa Kenya.
Anakupenda. Achana na hao watu wengi au watu wanakupuliza na hakuna support wanakupea na hakuna ukweli wanakuambia. Umeona Diamond ako wapi? Diamond ako Paris, anarekodi nyimbo na anarekod na Fally Ipupa, international artist. Yaani Diamond ametoka Nairobi akaingia Tanzania akaenda studio Paris, na Fally Ipupa wanafanya ngoma. Wewe umetoka hapo kwa kiki yako ukapanda gari yako ikapata pancha. Alafu sasa unasema ati wakina Mwijaku wa Tanzania wanataka kukupeleka kwa waganga. Unasema ati hata wakupeleka kwa waganga they won't kill you bro. Kiki umefanya na kiki imekuwa successful. Sasa kila mtu anaongea juu ya WILLY PAUL na Diamond. After hiyo kiki ni nini kipi kikubwa? Mimi nilikuwa natarajia after hiyo kiki umepanda ndege at least uende hata Nigeria. Uombe Patoranking collab, uombe Wizkid collab, hata uombe Davido, hata uende kwa Chike ama Kiss Daniels uombe collab ufanye hiyo, ungepata support hata ya Watanzania. Lakini wewe umefanya kiki, umebaki hapo, umechanganyikiwa, unachukua gari inapata pancha kwa barabara, unapiga kelele. Mazee, acha kung'ang'ana na Monde, acha kung'ang'ana na Diamond. Ukitaka kung'ang'ana na Diamond, enda studio, record nyimbo, fanya collab kubwa kubwa, ndio watu wa kuheshimu. Mimi sikupulizi, mimi nakwambia ukweli bro, you are still local artist. We si international. Hata hapa Kenya watu wengi hawakujui na Wakenya wanakupuliza hapa bure. Enda studio, record nyimbo, fanya collab. Diamond kitu imemtoa nje ni collab kubwa kubwa. We ukifanya collab hapo na Size 8, mara uende ufanye sijui na nani, unaona we ni mkubwa. Hakuna. Diamond sasa ndio huyo ako na Fally Ipupa Paris.
Anafanya kolabo. Wewe uko hapo Nairobi kwa rodi na gari yako moja. Ni lini umewahi sikia Diamond amekwama kwa barabara ati gari imepata pancha? Gari ya Diamond ikipata pancha ni chopa direct, private jet inaletwa hapo. Na hezi tembea mali gari itapata pancha. Bro, kuna kizungu inasema if you can't beat them, join them. Bro, ongea na Simba. Bro, ongea na Simba. Acha Wakenya wasikudanganye ati wanakupenda. Hakuna. Fanya kazi. Sahii kiki umefanya, kiki imeenda poa. Tungekuwa tumeona WILLY PAUL sasa ameenda kutoa nyimbo na msanii mkubwa, msanii fulani. Watu wangekusupport mpaka hao Watanzania wote wangeenda kwa YouTube wa watch your video. Lakini wewe unafanya kiki, unaenda kwa rodi, gari inaharibika, unaanza kupiga kelele, unajibeba kifua ati they can't kill me, I'm a nigga. Do you know who is a nigga? Do you know who is a nigga? Bro, achana na Simba, join team ya Simba, ongea na Simba na umuombe msamaha. Bro, hii kiki yako inaisha na Wakenya wanga ni watu wa kusahau. Hii wiki ile wiki ingine kuna mambo ingine itatokelezea na itabaki tu story. Hakuna kitu ingine. Ni Mr. Kenya nakwambia ukweli, na mimi ukweli hakuna mtu atakwambia.
So huyu jamaa anaitwa Mr. Kede, yuko TikTok huko. Alikuwa na mchana kipindi fulani Khaligraph Jones akasema unashoot video kwenye parking. Eti unashoot video kwenye parking afu unataka kushindana na wasanii wakubwa.
Na wasanii wakubwa.
Anyway, jamaa amekuwa ni mtu ambaye anapenda kusifia vitu vizuri, au sio?
Yeah.
Na yuko honest. Nafikiri nimeona pia hata baadhi ya media za Kenya wamemwambia the same thing WILLY PAUL. Wakashangaa hata ile siku alikuwa anagombana pale, wakauliza wewe Diamond Salaam ndo anaonekana, Diamond haonekani. Wewe meneja yako yuko wapi? Mbona unafanya kazi kihuni? Yaani wewe msanii ndio uende kagombane pale sijui upande kwenye jukwaa. Meneja yako anafanya kazi gani? Huna management. So nafikiri kuna vingi sana ambavyo watu wamevizungumza na hiki ambacho kimetokea leo kwa Diamond Platnumz, nafikiri kinaenda nikawa ni kime backfire kwa WILLY PAUL. Kiki yake ambayo alikuwa anategemea itaenda vizuri, imefika mahali naona kama inamwendea vibaya. Sijajua nyinyi mnaonaje tena.
Hivi kumbe kuna watu hawamjui WILLY PAUL Kenya.
Yeah. Kwa Kenya sijajua, lakini mimi naamini
Nimeona kuna jamaa nimeona
Sikasema hapa kwamba
kwa Tanzania
anahojiwa na yule nani?
na kwa Kenya akasema kuna
No, kuna jamaa nimeona anahojiwa na Obina.
inawezekana pia
Anasema amemjua WILLY PAUL baada ya hii issue ya na Diamond.
Yaani pia kumbe kuna Wakenya wenzake hawamjui.
hawamjui. Unajua mimi kwanza ambacho nimekipenda ni hii side nyingine ya Diamond Platnumz kufunguka.
Yeah.
Mzani ulikuwa umeelemea upande mmoja. Sasa kwa hiki ambacho amekifanya Diamond, licha kwamba nimeona kama katumia muda kidogo. Hii tukio limetokea usiku wa Jumamosi, si ndio? Alafu leo Jumanne ndo ameweza kufunguka.
Yeah.
Katika kipindi hiki chote ilikuwa ni rahisi kwa wao kuweza kutengeneza other stories kuhusiana tu na kumchafua jamaa ama sehemu ya kujipa status ya juu zaidi uwepo, hata kuonekana kwamba ameweza kuonewa kwenye tukio husika. Lakini kwa hiki ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwa sasa hivi, kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi nimeweza kujiuliza na nikaona kama kuna makosa kwenye sehemu mbalimbali. Ukisikia Diamond alichokisema, mkwanja ambao amelipwa afu hajapiga show, muda ni na mambo mengine ambayo yamechukua nafasi kama ulinzi na hata fujo ambazo zimeweza kutokea. Nimeona cha kwanza kuna tatizo la msanii husika Wepo, si ndio, ambaye alisababisha fujo. Nikaona pia kuna tatizo upande wa organizers kwa kuruhusu kuwepo kwa ulinzi mdogo, lakini pia kama msanii mkubwa kutokea nchini Tanzania ndio headliner, alafu wasanii wa Kenya kwa asilimia kubwa wameweza kupewa nafasi kwenye tukio husika kuhusu kama wasindikizaji. Yaani unajua sio kitu kibaya, kwa sababu tumekwisha kuona hapo nyuma wasanii wa Kenya walikuwa wanalalamika kuona wasanii kutokea nje wanatumbuiza kwenye taifa lao, alafu wasanii wa ndani hawapewi nafasi pakubwa.
Hawapewi nafasi
Yeah. Lakini kwa sasa hivi utaona matamasha mengi ya mwaka huu haya makubwa, licha kwamba wasanii wa kutokea nje ndio wanakuwa headliners, lakini wasanii wa ndani wanapewa nafasi tena kwa asilimia 80. Unaweza kuona kulikuwa kuna Zuchu, kuna Diamond, kuna Rayvanny kutokea Tanzania, kuna msanii mmoja si kutokea Jamaica. Wengine wote walikuwa ni wa Kenya.
Kenya.
Ni hatua kubwa sana.
Yeah.
Sasa naweza kusema upande wa event organizers pia kulikuwa kuna tatizo katika engo gani? Swala la ulinzi, lakini kama Diamond Platnumz ndiye msanii mkubwa aliyekuwa ana nafasi zaidi kwenye hilo tamasha, ilikuwa ni rahisi kumcancel msanii husika kwa sababu inawezekana umemlipa kiasi kikubwa sana, dola 150,000. Msanii wa ndani akaleta fujo afu karuhusu hilo swala litokee, na unajua kabisa muda ukizidi Kwa sababu ni mmeingia makubaliano ya kimaandishi.
Huyu ndo the most paid.
Muda ukizidi, msanii husika ambaye ni headliner hatotumbuiza, ama kulikuwa kuna fujo, usalama ukiwa ni mdogo, hatotumbuiza, ama kuna vitu vyovyote ambavyo vikienda against, itakuwa ni ngumu kwa yeye kuweza kutumbuiza na ataondoka na pesa, hivyo kwenu nyie itakuwa ni hasara. Uone kama ni tatizo. So ilikuwa ni wao wenyewe maamuzi yao kuhakikisha kwamba lile swala litokee kwa msanii ambaye alileta fujo. Lakini pia nimeona ukiachana na tatizo la msanii husika kufanya fujo kama sehemu ya kutengeneza kiki, nimeona pia kuna tatizo upande wa mashabiki, kwa sababu mimi siamini ni msanii pekee. Naamini kuna mashabiki ambao pia waliweza kutengeneza kuweza kuleta
Fanya fujo.
Vurugu Wale watu wa kulipwa yani.
zile vurugu, kumuita sijui ya Paul kwenye ile set ya Rayvanny, lakini yote ambayo alichukua nafasi hata kwa baadaye, uwepo alivyopanda on stage kutumbuiza na kadhalika. Unaweza kuona namna gani ambavyo ile circulation ambayo imeweza kuleta haya yote ni kitu cha mchongo mchongo.
Yaani kama kitu cha mchongo mchongo.
Na mimi nilisema tangu mwanzo, kwa kuwa upande wa Diamond Platnumz hajazungumza chochote ama hatujaona ile yani what's behind ambacho kimepelekea kutokutumbuiza. Willy Paul ameweza kuwin, amewin kwenye side gani? Amewin kwenye kuzungumziwa, kuonewa huruma, lakini pia ile backup ambayo ameweza kuipata kwa mastaa mbalimbali ambao waliona hii ni fursa sasa. Just imagine baada ya kile ambacho kimetokea, tukaona sijui day after ametangaza tamasha lake la Valentine Day ya kwamba anatumbuiza, sijui anataka kujaza zaidi ya watu 50,000.
Naona kabisa ilikuwa ni mpango.
Unaona kabisa kwamba jamaa alikuwa anatafuta stand, yani wapi aweze ku gain momentum, wapi anaweza kuzungumziwa, kwa sababu kama ana tamasha lijalo ambalo litakuwa ni kubwa, je, sympathy ya mashabiki itakuwa wapi?
Na imagine sio tu tamasha, nani ndio show yake ya kwanza. Hajawahi maisha yake yote ya muziki hajawahi kuwa na show yake mwenyewe.
Yeah, aje kufanya tamasha lake mwenyewe.
Yule mtoto.
Huyo huyo.
Tile mtoto. So unaweza kuona namna gani ambapo kuna mazingira yalikuwa yamekwisha kutengenezwa kwa upande wao.
Bleach Boy.
Na mimi tangu mwanzo hata wewe ulichokuwa unakisema kwamba muziki una lack vitu vingi sana. Yeah? Kitu ambacho haimaanishi kwamba kama mnajipanga kuweza kujiendeleza nyinyi wenyewe, kujikubali muziki wenu, kupush na kuwapa thamani wasanii wenu, haimaanishi unapaswa kuchukia wasanii wengine, kwa sababu soko la muziki la Tanzania, domination kwa East Africa, kadri muda unavyozidi kwenda. Sisi ni juzi tu, nani huyo? Msanii gani huyo aliimba penzi kilo 150 nani, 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 nani?
Je.
Jay Melody. Amekuwa na upepo hivi majuzi tu, lakini ukimzungumzia Uganda wapi anafanya vizuri. Means kuna wasanii wengi huku nyuma ambao watakuja wata rise, hatufanya vizuri tu kwa Tanzania. Sehemu yote ambayo Kiswahili kinasikika kwa Afrika Mashariki ujue watazingatiwa.
Yeah.
So ukisema kwamba weke chuki na soko letu la muziki, hasa kwa mfano wa msanii mmoja ambaye ni mkubwa tena kwa Afrika Mashariki, haisaidii chochote kabisa. Yani unaona kama sasa hivi sasa ambacho sasa amekwisha kukitengeneza. Kwanza ametengeneza chuki na mashabiki wa Tanzania uwepo, si ndio? Lakini tayari itakuwa ni ngumu kuja kufanya kazi na wasanii wa Tanzania. Kitu kingine kwenye tuseme nini? Kwa event organizers kwa namna fulani amekwisha kutia dosari, kwa sababu tamasha hilo lilikuwa ni kubwa sana na lingeweza kufana, kwa sababu watu wengi walikuwa wanategemea kumuona Diamond Platnumz akitumbuiza tangu Oktoba mwaka uliopita.
Yeah.
So wanategemea kupata kitu kutokea kwake, lakini
Yaani kiufupi ukizungumzia event organizers hata hao jamaa kawatia hasara. Kwa sababu wamemlipa milioni 400 Diamond for nothing.
yeah, ndio anachokisema. For nothing, you see.
Yaani ameondoka na hela ya bure. Kwa sababu gani?
Yeah.
Wewe mtu mmoja.
So unaweza kuona ni namna gani ambavyo
Bwana yule.
Mbona hasara anazotengeneza yule
Yule
ni hasara
jamaa?
namshika, natia makofi huku na huku.
kubwa, na ndio maana mimi nasemaje, umesikia? Mimi naweza kusema hata event organizer moja kosa kubwa ambayo aliruhusu, walipaswa kumcancel msanii huyo kama alikuwa anajua kuna hasara kubwa ataipata mbeleni.
Kabisa.
Ilikuwa ni rahisi kumuondosha, okay, hata kama kuna kiasi fulani tumekulipa, tumekuinclude kwenye nini, lakini kutokana na hizi fujo hautopanda, ondoka na hicho
Yangeanza maneno tena kwamba wamenitoa kwenye show.
Si alianza pale.
Yaani shida ni kwamba event organizers nafikiri hawakujua. Huyu jamaa wangefuatilia historia yake. Amekuwa ni mtu wa chokochoko kwa Diamond muda mrefu sana.
yeah, for a while, yeah.
So kuja kumleta kwenye show ambayo Diamond ndio headline ama Diamond yupo kwenye hiyo show, obviously unatengeneza chaos.
Kabisa.
So waandaaji nafikiri walifanya mistake. Wangepandisha, kuna wasanii wengi sana Kenya wazuri.
Wako na wasanii wengi.
Kina BN, kina Nyashinski, labda hao ni gharama pengine kuwaleta, wasingeweza ku manage kumlipa kiasi kikubwa Diamond, alafu kamleta labda Nyashinski naye ambaye najua ni miongoni mwa wasanii wanaolipwa hela nyingi sana East Africa. Hakuna wasanii wengi sana, lakini kumleta Willy imekuwa ni kitu ambayo
Hivi Chris Nasco, Diamond kwenye maelezo yake anasema kwamba mimi nimeshalipwa kiasi changu, inakuwaje nimzuie msanii fulani kwamba mimi ndio nianze sijui badala yake au vyovyote vile? Unaweza kuona kama Willy Paul some ways kama ana bipolar au nini. Unajua, I'm telling you.
Yule sio kama.
Eh?
Yaani ukifuatilia historia yake ana bipolar.
That's a problem. Yeah.
Okay.
Yaani bipolar unaangalia matukio ambayo mtu afanyaje anayafanya.
Anayafanya mara kwa mara. Yeah.
Ndio unaelewa huyu akili yake yukoje.
Alafu naye anaona yuko sahihi kwenye swala fulani.
Yes, kwa hiyo sio ni kama yule ana bipolar yule.
Yaani mimi nasema siku zote kitu ambacho ulipo jujuzi nilitaka niandike kitu sema nikasema niache. Jamaa ameua career yake kwa muda wa siku chache tu. Yaani career ambayo amepambania kwa miaka yote ya kuwepo kwenye muziki amekuja kuiua ndani ya muda mfupi sana.
Yeah.
Kwa sababu hiki ndio kinachoenda kutokea. Sasa hivi makampuni mengi makubwa Kenya hayatampa deals. La kwanza.
Yeah, man. Yeah.
Iwe event organizers hawatampa deals kwa sababu ni msanii ambaye ameonyesha sio mstaarabu.
Hatampa shows. Yani sasa hivi kuna ufinyu mkubwa.
Na ukiangalia pale hata wako backstage alikuwa kama anamshtakia Khaligraph, nimepigwa bro, sio nini.
Yeah. Yeah.
Umeona Khaligraph alikuwa anamjibu.
Yeah, in short wanatengeneza umimi, yani kwamba ubinafsi fulani hivi.
Ehe, lakini Khaligraph hakureact kabisa. Unaona? Yaani kuna namna labda kwa sababu ni mtu wa nyumbani aliamua tu kumvungia, lakini deep down unaona kabisa Kali huyu naye jamaa vipi huyu rafiki
Anamjua. Yeah. Anamjua,
Jamaa
yangu.
anajua.
vipi?
Bien, mimi kuna wasanii na waheshimu sana kutoka Kenya. Bien, Khaligraph. Khaligraph ni mtu anapenda utani. Na ndio maana hata hauwezi kuona akichukiwa na wasanii wa Tanzania.
Yeah.
Watakuja tu kuchangamsha genge, kutaniana huko mtandaoni na nini, lakini kuna love ipo.
Yeah, kuzinguana nini basi.
Nenda kwa Bien, si ndio? Nyashinski na nimemtaja. Ukirudi kundi lote tu lile la Sauti Sol kiujumla wao, au sio?
Sasa so wote wale, wote.
Ni wasanii ambao unaona kabisa hata Tanzania wakija wale ni wasanii wanaheshimika, ni miongoni mwa wasanii wakubwa kabisa East Africa.
Na wanapendwa. Na wanapendwa sana.
Sasa hii kitu hata Sauti Sol hawakuitengeneza kwa siku moja.
Yeah.
Walifanya kazi kali na kiukweli muziki ya Sauti Sol mpaka leo inalia Tanzania. Ngoma zao mpaka leo zinachezwa. Bien anatoa ngoma hii nini Planeta Pressure.
Yeah.
Yeah.
Pressure.
Ngoma yake mpya. Umeona ilivyo hit Tanzania? Mimi hiyo ngoma ninayo kwenye playlist yangu na nimesikiliza mara nyingi, ninayo leo kwenda kwenye playlist yangu.
Yeah. Inapendwa ile ngoma. Inapendwa sana ile ngoma. Yeah.
Nenda kwenye media za Tanzania, ile ngoma ina rotation kubwa sana.
Yeah. Inapigwa sana maklabu.
Kwa nini? Yes, ni mziki mzuri. Sasa uwezi ukasema unamzuia Bien kivipi yani? Labda eti na sisi Tanzania tuanze kumchukia Bien anapigwa sana Tanzania.
Ingia akilini.
Alafu ukiachana Bien, kuna baadhi ya wasanii ambao hata huwa hawana majina makubwa kwa Kenya.
It doesn't make any sense.
Wao wakifanya kazi zao zikifanya vizuri, zinapokelewa pakubwa sana.
Zinafika huko. Kwa mfano wale vijana barubaru sijui
Yeah, wale
Yeah.
walitoa ngoma ilihit Tanzania.
hata uswi nini na marafiki furaha.
Ina hit. Yeah, anaitwa
Mpaka Harmonize akafanya naye remix.
akafanyia remix, you
Ile ngoma zimesumbua
You see?
see.
Yes.
sana Bongo.
Sasa watu wanashindwa kuelewa. Yaani muziki ni kama keki. Kuna mtu ashaongea, keki kubwa sana. Uwanja mpana ambao kila mtu anaweza kama kitu chako ni kizuri kitaenda tu. Tengeneza mziki mzuri, mashabiki wataupokea.
Nzuri.
Ila usitake kulazimisha wewe ufahamike kwa sababu tu labda umepata kajina na nini, ulazimishe na wewe uwe kama fulani. Haiendi hivyo. Tengeneza ngoma nzuri tushindane kwa kazi.
Sasa alikuwa ni msanii wa gospel yule.
Ulipo? No, Bahati nafikiri sijui ulipo. Mimi nilikuwa najua Bahati.
Hata Wepo pia alianzia huko.
Hata ulipo
Yeah.
Alianza kwenye gospel.
Walianzia kwenye gospel, wote wakaenda kwenye
Akahamia huko.
Sasa ushaelewa shida iko wapi?
secular music.
Yeah, so nimependa Diamond anavyoongea. Anasema mimi sio mimi ni msanii wa East Africa, which ndio kitu ambacho siku zote amesema amekuwa akikiongea. Na amekuwa akipambana akitoka nje ya East Africa, basi wajue kwamba East Africa kuna wasanii wapo hivi. Na sisi hatumchukui Diamond kama ni Mtanzania. Ni Mtanzania kwa maana ya uraia.
Raia.
Lakini ukija kwenye muziki Diamond ni wa East Africa.
Anawakilisha.
Angalia hata idadi ya mashabiki ambao wanampenda wengi wapo Kenya kuliko hata Tanzania.
Hapo Kenya. Yeah.
So you can see kwamba love ambayo Diamond anaipokea ni kubwa sana East Africa. Na yeye hawezi kukubali leo hii eti kwamba eti atoke hata nje huko anaisifia Tanzania peke yake ama anaimba kwa ajili ya Tanzania peke yake.
Yeah. Yeah.
Mara zote hata kwenye interview zake amekuwa anapenda sana umoja, anapenda upendo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri hawa wasanii wachache ambao wanakuja kumanipulate mashabiki na kuwachanganya changanya kama kina Willy Paul ni wasanii ambao hata industry ya Kenya nayo inabidi iwatenge, kwa sababu huyu anakuja kudestroy industry yao wenyewe bila kujua.
Sema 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 Wepo bwana.
Sasa Kenya pia wamjui yeye mwenyewe. Wakenya wenyewe wamjui. Si ndio bwana mwenyewe?
Bwana, eti mtu anakwambia kwamba Diamond aling'ang'ania kuwa msanii wa pili, yani sio kufunga. Unajua ni nani fulani ambayo imetengenezwa ajabu chizi.
Alafu mtu mwenyewe hata hajui kilichokuwa kinaendelea, maskini ya Mungu.
Ukiona akili zako timamu, unaona kabisa hapa kuna
Ne.
Anasema bouncer wa Diamond kanipiga.
walaki, yeah, you see.
Ile muongo hajapigwa.
Mambo mengi sana.
Yule alompiga kofi siku so nice mimi nakwambia.
Hapo kitu yeah, I'm telling you. Hapo kitu kingine, kuna muda sikuwa na perform akasema Wakenya tunapigwa na Wakenya wenzetu.
Alafu Onesmo angeendaje pale wakati Diamond yuko kwenye gari?
Hawezi kumwacha Diamond kwenye gari.
Moyo Onesmo atakuwa alikuwa na Diamond.
Hawezi kumwacha kwenye gari.
Angemwachaje Diamond? Huyo ndo mlinzi wa Diamond.
Alompiga kofi Onesmo ni Mkenya mwenzake. Amini kwamba mimi nakwambia.
Iko hivyo kaka.
Kwa sababu pale hata kwenye ugomvi tunayemjua ni Salamu peke yake.
Yeah.
Peke yake.
Onesmo tunamjua. Hakuonekana pale.
Hakuwepo.
Akaonekana kwenye video.
Salamu alikuwa kwa sababu Zuchu ilikuwa ni muda wa kupanda na Diamond kasema Salamu alikuwa pale mnamuona nje kwa sababu Zuchu pia alikuja naye.
Yeah. Alikuwepo.
Sasa Chris Nesco, kitu kingine ambacho watu wanapaswa kufahamu, naamini pia kuna baadhi ya media walitengenezwa kwenye tukio husika. Unafahamu kuna baadhi ya videos zilikuwa zimeunganishwa, kuna sehemu anaonekana Diamond, mara juu anaonekana sijui Salam, alafu then taarifa kuja kutolewa ikawa ni vingine kwamba kwenye tukio husika hata Diamond hakuwepo, alikuwa pembeni kabisa. Same kwa nani?
Saidia simu yangu.
Kwamba tulivyokuja kuambia kwamba tukio ile ilikuwa ni moment ambayo Zuchu ndo alikuwa anatumbuiza sio na nini. Unaweza kuona kabisa in some ways kuna baadhi ya blogs maybe Willy Paul walikuwa wamekwisha kuzilipa ama walikuwa wamekwisha kutengeneza kwamba kuna kitu tunaenda kukifanya, kuna namna ambapo mtapaswa kuiripoti, kwa sababu kuna baadhi ya blogs kubwa kabisa za Kenya walikuja kusema,
Yeah.
Lete tu mashine.
wao ndio walikuwa watu wa mwanzo kusema kwamba Willy Paul alikuwa anapaswa kuwa msanii wa pili kutumbuiza and then Diamond Platnumz, lakini Diamond akaja kuwa hiyo kitu. So unaweza kuona namna gani ambavyo media was there for clicks, yani kwamba walikuwa wanajua wapi ambapo anaweza kuwasilisha taarifa yake, ukiachana yeye kulalamika ama yeye kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye medias wakisha ripoti taarifa, mapokezi yake yatakuwa ni makubwa kwa wananchi, and that's why ilikuwa ni rahisi sana kwa hapo mwanzo watu kuamini kabisa kwamba okay, Diamond Platnumz ndio alikuwa headliner, ilikuwaje tena akalilia kugombania nafasi ya pili? Alafu kuna moja blogger niona anasema Diamond alikuwa anahofia kufunikwa na performance ya Willy Paul kutokana na ile rehearsal ambayo alikuwa anafanya.
Really? Ya WILLY PAUL.
Unaweza kuona namna gani vitu vilikuwa vimekwisha kutengenezwa.
Hivi kweli Diamond amepanda kwenye majukwaa mangapi? Diamond amefanya show ngapi?
Alafu na mimi niseme ukweli, kama wasanii wa Kenya ambao wameliunga hili mkono kama sehemu ya kuonesha chuki kwa wasanii wa Tanzania, wakiamini ya kwamba utakuwa ni mwanzo mzuri wa kuinua muziki wao, bado safari ndefu sana
Eh? Yeah. Safu ndefu kwa sababu
Nilikuwa naongea.
wanayo. Yeah.
yani kitu ambacho natakiwa Wakenya wajue, sisi tunawapenda. Sisi ni ninyi ni ndugu zetu ambao najua mnasema Watanzania hawajui Kiingereza, lakini mwisho wa siku wote tunazungumza Kiswahili.
Obviously, yeah. Yeah, man.
Nikija Kenya nikiongea Kiswahili hamtaninyima maji, mtanipa maji. Au sio bwana? Na mtanielewa kwamba nataka
Yeah, kabisa.
Yeah.
maji.
Maji.
Au sio bwana? So nafikiri msiingizwe kwenye maugomvi na watu ambao wanafanya hivi vitu kwa maslahi yao binafsi. Kwa sababu kwa kitu ambacho inaonekana kwa WILLY PAUL amefanya kwa maslahi yake, sio kwa maslahi ya industry ya Kenya.
So maslahi ya industry Kenya.
Ingekuwa ni maslahi ya wengi, wengi wangemsupport. Au vipi bwana?
I'm telling you.
Kuna wengine pia nimeona hadi wanasiasa pia wameingia kusupport, labda hawakujua ukweli wa hili.
Wamezungumzia, nimemwona Joho bana.
Yeah.
Joho alikuwa anasema kwamba kwenye interview na Oga Obinna, kati ya Diamond pamoja na Willy Paul, I stand with Willy Paul. Mimi ni Mkenya.
Unajua kwa nini anaongea Joho hivyo?
Sawa, alikuwa anazungumzia in a positive way kwa sababu ni mshikaji wa Alikiba.
Unajua kwa nini ameongea hivyo? Sasa hivi yupo ni kiongozi wa serikali, sio tu mshikaji.
Yeah.
Sasa hivi ni kiongozi, ni waziri wa madini, sijui nasikia.
Yeah.
Ukishakuwa kiongozi wa serikali, you need to stand for your people.
Lakini unajua huu ni mdau pia burudani. Tumeona ukaribu wake na Alikiba na nini.
Sasa hiyo pale pale unajua Kenya ilivyo. Kenya bwana tofauti na huku kwetu Tanzania. Huku unaweza ukajiongelea kitu chochote kile, alafu mambo yakawa fresh.
Yakawa fresh.
Inawezekana kaongea vile, kesho Gen Z akaingia barabarani.
Ikawa ni noma.
Ikawa balaa. Kwa hiyo muda mwingine mimi namuelewa.
Inabidi uwe smart.
Uwe smart sana kwenye kuongea. Yaani ukiwa kiongozi, hata kama unaona Mwana FA, Mwana FA ni shabiki wa Simba, tunafahamu kitambo.
Yeah.
Lakini naibu amepandishwa waziri. Ni yupo kwenye
Ni ameongezewa tu majukumu.
Yeah.
ameongeza majukumu, ni naibu waziri wa michezo, si ndio? So leo hii utamkuta anaenda kwenye game za Yanga, anakwenda kwenye game za Simba kwa sababu tayari ameshakuwa ni kiongozi wa wengi.
Yeah.
Ila ukishakuwa mtu huru, unajisemea mawazo yako, au sio bwana?
Sasa niyo na Rick Media alikuwa Kenya hii kwenye show juzi. Umeona sasa?
Hiyo Fra City.
Yeah, alikuwepo.
Ndio na mic yake ya.
Sasa kuna kitu ambacho amenieleza kimenishangaza. Anasema waandishi wa Kenya media walivyokuwa wana react, yani wanamshambulia, wanashambulia wasanii wa Tanzania, kitu ambacho huwezi kukiona kwa waandishi wa Tanzania.
Yeah.
Labda amekuja msanii labda mgeni, alafu waandishi waanze ku, ngoja nimpigie kidogo kwa dakika moja, tumuulize.
Mgeni. Ushamwambia unamweka hewani?
Ngoja nimpigie kidogo hapa. Ricky. Halo? Inakuwaje? Fresh bwana, upo live hapa kwenye recap. Dakika moja, kuna kitu nataka unisaidie. Sasa ulikuwepo juzi kwenye show pale Kenya na umeona ilivyokuwa tukio. Nataka utuambie kile ambacho wanahabari wa Kenya walikuwa wanakifanya, wewe kama mwandishi vile vile hakija kupendeza, maneno ambayo walikuwa wanazungumza, jinsi ambavyo walikuwa wana react katika yale matukio. Naamini ulikuwepo kama mwandishi, uliona pia na kuna mambo hayajakupendeza, ili pengine kuweza kueleza ndugu zetu waandishi wa Kenya kile ambacho walikifanya na kujua hizi kazi na tunaishi vipi yani.
Kwanza Esco, naweza nikasema kwamba nikiwa kama mwandishi ambaye mgeni nilikuwa pale, Binafsi siwezi kusema kwamba sikupendezwa sana. Nafikiri ni unajua swali linapotokea mtu kutoka sehemu nyingine huwa sometimes linaweza likaibua hisia tofauti kidogo, Esco, right? Inawezekana hata ikitokea kwetu pia tukajihisi kama tumetendewa tofauti. Unajua mtu anaweza akatenda kosa, mtoto wako akitenda kosa nyumbani, unaweza ukamwacha au ukamwadhibu kwa nafasi yake kama mtoto wako, lakini mtoto wa mtu mwingine akikufanyia makosa ndani ya nyumba yako unaichukulia tofauti kama dharau na inaweza kuibua hisia tofauti. So kwa upande kama unavyoona kwenye videos mbalimbali, wanahabari wa Kenya for sure, hasa wa online, reaction yao wao naamini ilikuwa ni ya kitaifa zaidi, yani wao walijifeel kuwa tofauti. Unajua changamoto kama vile inavyotokea tunasikia upande mmoja. Tulisikia kwa wakati ule wanahabari walisikia upande wa WILLY PAUL peke yake, hawakusikia upande wa Diamond kwa sababu WILLY PAUL ndiye ambaye alipata nafasi ya kujieleza kwa waandishi wa habari. Kwa upande wa Diamond hawakusikia. Nafikiri reaction yao haikuwa nzuri kwa macho ya watu wengine ambao si wa Kenya au waandishi wengine ambao sio wa Kenya, umeelewa? Lakini kwa wao wa Kenya naweza kusema kwamba kwa waandishi wale kureact, japokuwa si sahihi, lakini kwa namna moja ama nyingine ukiangalia kilichotokea katika picha ya kawaida, picha ya nje inaweza kukupa mihemko kama ile ambayo ilikuwa imetokea. Kwa hiyo ukija kujitafakari ukasikiliza upande huu na upande huu utagundua kwamba okay fine, kila upande ulikuwa na makosa yake. You understand? Yeah, kila upande ulikuwa na makosa yake. So naamini reaction yao pengine ilitokana na kuvaa nasema kuvaa uzalendo wa nchi zaidi, kuona kwamba msanii wa Kenya utaifa, kuona kwamba msanii wa Kenya ametendewa vitendo ambavyo sivyo ndani ya ardhi ya Kenya.
Utaifa.
Pengine hata ingetokea kwetu tungehisi kwamba ni tofauti. Kama unakumbuka vizuri Esco, kipindi ambacho Kizz Daniel amekuja Tanzania kuna misbehavior alizifanya, na sisi wetu kuna namna tulireact ukiangalia kwa sababu wamefanya hivyo ndani ya Tanzania.
Sasa
You understand? Kila mtu akawa anaweza kuzungumza kwa nafasi yake, lakini pia kwa Kizz hakuelezea kwa undani zaidi what happened. So kilichotokea ndio hicho, Esco.
Lakini wao kama waandishi si waliona mazingira yalivyokuwa nini, unafikiri ilikuwa ni sahihi kwa wakati huo nao kureact kwa sababu walikuwa wanaona mazingira jinsi yalivyo?
Swala la kihisia, Esco, huwezi ukalicontrol. Umeelewa? Kwa sababu the situation ambayo ilikuwa inatokea sio waandishi walikuwa sehemu moja, wengine walikuwa sehemu nyingine wana shoot, wengine walikuwa wanafanya shughuli zingine, wanapandisha material, wanafanya hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa muda ule na kwa hisia walizokuwa nazo walifanya zile.
Ilikuwa ni hisia.
Yeah, yani kibinadamu tu naweza nikasema walighafilika kwa kilichokuwa kimetokea.
Okay. Okay. Sawa kaka, asante kwa muda wako.
Nashukuru sana Esco Donald.
Haya. Kwa hiyo Ricky bwana alikuwepo. Ndo akasema da aliona waandishi baadhi wamekasirika kweli kweli yani.
Yeah. Ametolea mfano mzuri sana wa Kizz Daniel. Mimi nilikuwepo ile siku ya Kizz anakuja kukamatwa pale hotelini. Na nakumbuka tulipigiwa simu tukaambia bwana jamaa Kizz Daniel anaenda kubebwa. So sekeseke ilikuwa pale, unajua sijui labda sisi ndo tulivyo, sisi labda sisi ni wapole sana ama sisi ni waungwana sana. Usingeweza kuona kitu kama hicho. Na akikutokea hicho kitu kwamba waandishi tuanze kumshambulia Kizz Daniel, umezingua nini, unajua mambo hayo. Hapana, na alikuwa amefanyia makosa watu wa nyumbani, si ndio? Yule ni mgeni. Nafikiri ule utamaduni ambao Tanzania tunao kwamba tumkarimu mgeni, mgeni sio mtu ambaye labda anatakiwa kuwa treated vibaya bila kujali ametufanyia nini ama tunahisia naye vipi.
Yeah. Yeah.
Ndio utamaduni ambao umetuathiri sana kiasi cha kwamba muda mwingine mambo yanatokea alafu tuna take it kawaida tu. Ushanifahamu vizuri. Waliokuwa wanamshambulia Kizz Daniel pale nakumbuka ilikuwa ni promoters wa show.
Yeah.
Na mama yake walikuwa na watu wao wale timu yao na nini, lakini waandishi pale tukawa tunapata tu pale kuchukua tukio linalotokea tumeliripoti kama lilivyo, au sio bwana?
Yeah. Habari tu.
Anyway, it is what it is, mambo yameshatokea.
Hiyo mwanangu nasikia waandishi mzee hapo 254. Hao walikuwa nini, wengine wanaongea maneno si domo si nini, mwandishi kabisa.
Mtukana Diamond.
Yeye anaongea hivyo.
I say.
Mwandishi.
Anyway, unajua ndio hivyo hisia sometimes unaweza ku control jazba za mtu.
Yeah.
So tuko na E360 Mart, hili ni soko mtandaoni kwa wewe ambaye unataka kufanya biashara kwa namna yoyote ile, basi make sure unajisajili kupitia E360 Mart. Hili ni soko ambalo litakupatia uhuru wa kuuza bidhaa zako ukiwa popote pale duniani, uko zako nyumbani, uko zako sehemu yoyote ile. Download application, jisajili na uanze kuposti bidhaa zako huko. Lakini kama ni mteja pia una umuhimu wa kumiliki application hii kama ambavyo unamiliki application nyingine za WhatsApp, Instagram, TikTok, Twitter ama X na mitandao mingine, kwa sababu hii ni platform itakayokusaidia wewe kupata bidhaa yoyote ile popote pale ulipo duniani kwa kuagiza tu Rahisi kabisa, unapita huko utakutana na wafanyabiashara ambao wameposti bidhaa zao, unatafuta unachokitaka, mnakubaliana bei kwa sababu kuna details za namba na vitu vingine. Baada ya hapo mnafanya na mchakato wa kufanyia na delivery, alafu unafikishiwa bidhaa yako na maisha yanakuwa mepesi kama hivyo. Jambo linaisha ndani ya muda mfupi sana na unapata kile ambacho unakitaka. So kwa wewe ambaye unatumia simu ya Android, nenda pale Play Store, search E360 Mart and then utaiona hiyo application. Na kwa simu za iPhone kwa maana ya App Store, ingia pia hapo usearch E360 Mart and then ujisajili na uanze kuenjoy huduma hizi ambazo zinatolewa na platform hii iliyotengenezwa maalum kwa ajili ya kukupatia wewe soko kama muuzaji ama mfanyabiashara na mnunuzi pia, au sio? So tuseme tu kwamba tusubiri kama tutaona kuna kingine kitatokea kwa Willy, au sio bwana?
Sema wepo, unajua alivyo mtata yule. Kuna vitu atavitafuta.
Atakuja tena, atakuja na comeback.
I'm telling you, yani it won't stop.
Bible nimesema
Unajua mimi kwenye miaka hivi karibuni nimekuja kugundua kwamba Willy Paul anamtegemea Diamond Platnumz ili aweze kuzungumziwa.
Okay. Hana vyanzo vingine vya kutengeneza story.
Mwanzo hana vyanzo vingine kwa sababu kuna kipindi hii siku za hivi karibuni alikuwa akitaka kuachia kazi, utaona kuna namna fulani hivi anatengeneza mazingira ya kumsema jamaa vibaya, sio na nini kama hizo siku copy kufanyaje, afu then project inafuatia na nini. So sijui, sitaki kuamini kama huu utakuwa ni mwisho wa yeye kutokumhusisha Diamond Platnumz.
Yeah.
Yani ni kama daraja mangazi ambayo anaitegemea kupanda, na si kwenye soko la Kenya, kwa Afrika Mashariki, lakini muziki unajua pia unazungumza. Ukiwa unafanya mambo, hakikisha na wewe kazi ambazo unatoa ni heavy.
Yeah.
Kama zina rotation kubwa, ni tatizo.
Na nafikiri ifike muda tu akubali, kwa sababu nakumbuka hata nyimbo ambazo ameshirikishwa na wasanii hapa nyumbani Tanzania nyingi ameandikiwa. Unakumbuka hizo kitu? Mimi nimekaa na Jay Melody siku moja akawa ananiambia ule wimbo wake na Nandy, Willy Paul na Nandy aliandika.
Yeah, man. Yeah.
Lakini pia nyimbo nyingi sio za Rayvanny nani alizoshirikishwa, sijajua hizo ambazo amefanya mwenyewe, ila alizofanya na wasanii wa Tanzania asilimia kubwa ameandikiwa. So uone hawa watu wanavyokupenda, hata kama mlilipana, watu walifanya vitu kwa love. Kwa hiyo niliumia pia kile kitu ambacho alikifanya kwa Rayvanny, anasema zima takataka hiyo, play the real song.
Kazi. Takataka.
Yaani wimbo ambao una views milioni 40,
Hapo ikapigwa ngoma nyingine ambayo yuko sio na Nandy tena. Yaani the next song.
umepewa wimbo, Rayvanny amekupa wimbo, amekubali kufanya collab na wewe, wimbo mpata views zaidi ya milioni 40 kwenye mtandao wa YouTube, na ni wimbo ambao ulimtambulisha vizuri Willy Paul Tanzania,
Yeah.
ile ngoma imekuwa kali kwa sababu ya Rayvanny.
unauita takataka.
Watu sio wabishi.
Una disrespect. Afu Rayvanny alipanda kwenye stage pale akawa anatumbuiza, akawa anamuita Willy Paul.
Kamuita Willy Paul, niliona hiyo video.
Yes, wakati anafanya show kwenye ile Furaha Festival.
Yeah.
Hasa unaona mtu anajaribu kukuonyesha upendo, ni mgeni, wewe mwenyeji unamtreat kama takataka, kama uchafu. Haikuwa sawa.
Willy Paul naweza kusema in some ways, ukiachana kwamba kuna namna ameitia dosari industry ya Kenya hasa kwenye soko la Afrika Mashariki, kuna namna fulani hivi ambavyo ameonyesha wazi ya kwamba ana chuki.
Yeah.
Yani unajua sio kwamba tu kwa ajili ya muziki, huenda ndivyo alivyo, yani kwamba jamaa kuna namna fulani ana roho mbaya.
Okay.
Yeah, kabisa ndivyo anavyoviona.
So tuambie una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii ilikuwa ni recap. We love you Kenyans, we love you Ugandans, Tanzanians, East Africa in general, watu wa Congo, watu wa Rwanda, au sio bwana?
Yeah.
Wanangu wanetu wa Sudani. Sisi tuna preach upendo, tuna preach
Yeah.
Always, always.
love, spread love everywhere. Tunataka kuona siku moja tunakwenda zetu Kenya, tunapiga story, tunapata maji ya kunywa, na nyinyi wa Kenya mnakuja Tanzania. Mambo yanakuwa hivyo, au sio bwana?
Mambo yanajipa
Unajua hizi nchi uzuri wake ni kwamba you never know. Leo Tanzania pakatokea labda shida, tutakimbilia Kenya, nafikiri tutaenda wapi?
kabisa.
Kenya pakitokea shida watakimbilia huku, au sio? Ama Uganda, ama Rwanda, ama Congo, Burundi, nchi yoyote ile.
I'm telling you.
So mwisho wa siku hakuna namna tunaweza tukawaepuka wa Kenya.
Vyenye
Mtutake msitutake, tutakuja kwenu.
ndo nini jo, ndo nini jo.
Sisi ni ndugu zenu, hakuna namna, au vipi bana?
Yeah.
We love you. Bye.
Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.